Kwa sababu hainiingii akilini shirika linalotakiwa kufanya biashara, na kama linatakiwa kufanya biashara, kazi yake ni kununua na kuuza, na faida ndio tunakula, ndio inatumika kulipia gharama za uendeshaji, gharama za utawala na gharama zinginezo, na litakiwa ndio itumike kulipa hata mishahara. Sasa kwa sababu mishahara inalipwa na serikali, kwa hiyo hawajafanya kazi. Ndio maana mkurugenzi mmetoa, mmempa mkandarasi, mmempa consultant ambao hawana vigezo vya kufanya kazi. Mmechukua mkopo ambao itakiwa mmeshaanza kulipa, mpaka sasa hivi hamjaanza, hamjafanyia chochote, na interest zinazidi kuongezeka. Mmechukua mashine, mmekuja kuzibwaga hapo, mvua zinanyesha, mazingira sio sahihi, ziko hapo. Mkandarasi yuko hapa, amepewa kazi mwezi wa 4, anamaliza mwezi wa 7, today mwezi wa pili anapiga siasa, and you are happy and comfortable. Kwa sababu mmezoea utamaduni wa kufanya kazi, utamaduni wa kubembeleza, utamaduni wa kutokuwajibika. Ndio maana yote haya. Tangu lini inawezekanaje mkandarasi umpe kazi, umpe fedha, asifanye kazi na umwangalie? Wapi umesikia? Hayo yapo kwenye dunia ya wapi? Yaani umlipe mtu fedha, umpe fedha, hajafanya kazi, unamchekelea na mnacheka wenyewe. Maana yake nyinyi ni sehemu ya hizo fedha. Na maana yake kwa tafsiri tulikotoka, maana yake mligawana. Kwa sababu kama hamkugawana hizo fedha, mngekuwa mmechukua hatua. Sasa hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo, na hatuwezi kumbembeleza mtu yoyote kwa namna hiyo. Sijawahi sikia mkataba wa miezi miwili unakuwa miaka 3. Mkandarasi anakuja anapiga siasa siasa na mnamwangalia. Is that how we are supposed to manage contracts? Mpaka mnaitesa board inaanza kuingilia na kuwa executive board. Ndio kazi ya board. Mradi unasuasua, mmetulia. Riba zinaongezeka, mmetulia. Wafanyakazi wape wamekuja, wameanza kulipwa mishahara, wako hapo wamekaa idle. Wanapiga ombea. Maka hawana kazi ya kufanya. Hizo gharama nani anazibeba? Mnadigidagi hapo, mnasumbuana na nani, mnaacha kumwambia consultant kwamba mmekula wote. Mnajifanya eti mara huyu hajaandika barua, mara huyu hajafanya nini. Wote hapo, wote ni timu hii moja. Gharama zinazidi kwenda mbele, mradi unazidi kuchelewa. Hivi niambie contractor, kama tulianza mwezi wa 4 na tulitaka mradi ukamilike mwezi wa 7 ili tufunge mashine na tusage, niambie hasara tuliyoipata toka mwezi wa 7 mwaka jana mpaka leo ni kiasi gani? Mkurugenzi, wafanyakazi wote ambao hawana kazi, hawana uwezo wa kufanya kazi, niletee list. Wote wahame. Hii taasisi ni ya biashara. We want people to do business. Hawana uwezo wa kufanya biashara, lete. Sina taasisi za namna hiyo na kwangu hazitakuwepo. Mashirika yote ya umma yalikufa kwa sababu ya hivi hivi. And we are doing the same. Lazima watu wabadilishe utamaduni wa kufikiri na kufanya kazi.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, halafu search WazoHuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. WazoHuru TV kwa maendeleo endelevu.